Kama mwanamke anaweza akawa amezaliwa na sababu za kimaumbile, ndio kama hivyo, aidha tunasema kile kiungo cha uzazi kwa nje kimejigawa mara mbili.
Mm.
Naam, kwa hiyo wanapokutana na mwenzake tunasema ile njia inakuwa na kizuizi kwa sababu imejigawa mara mbili.
Mm.
Naam, kwa hiyo tunasema yale maji ya uzazi ya baba yanapokuwa yanatakiwa yaende ili yapite, yanakutana na kizuizi kwa sababu kule ndani imejigawa mara mbili. Kwa hiyo kunakuwa na kizuizi ambacho kinagonga, inashindwa ile spidi inapunguzwa pale, inashindwa kufikia vizuri lile yai na kushindwa kumpatia kubeba huo ujauzito. Lakini vile vile mwanamke huyu anaweza akawa amezaliwa ana changamoto tunasema ya vimbe kwenye kizazi.
Mm.
Naam, yawezekana kwenye kizazi, yani kwenye uterus, kwenye mfuko wa uzazi kuna vimbe, yani tunasema ana uterine fibroids.
Ndio. Mm.
Zile vimbe, mwanamke anapokuwa na vimbe, hata mzunguko wake kwa sababu zile vimbe huwa zinakuwa na zinachochewa na zile homoni ambazo zinakuwa haziko kwenye uwiano sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hata tunasema itashindwa kuzalishwa vizuri yale mayai na kupevuka. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na vimbe kwenye mji wa mimba inakuwa sababu pia ya kushindwa kupata ujauzito. Lakini vile vile mwanamke huyu anapokuwa na maambukizi aidha ya bakteria au fungus ambayo kitaalamu inaitwa PID, yakashambulia kwa muda mrefu, huwa inapelekea kwenda kuziba hata kwenye ile mirija yenyewe ya uzazi, yani fallopian tubes.
Mm.
Naam, kwa hiyo tunasema yale maji ya uzazi ya mwanaume yatashindwa kufikia lile yai la kike na kuweza kurutubisha kupata ujauzito. Lakini vile vile tunasema kama viwanda vya mwanamke vinashindwa kuzalisha vizuri mayai na kukomaa,
Mm.
yanapokuwa yanazalishwa yale mayai ambayo yanakuwa hayakomai, yatashindwa kurutubisha na kuweza kupata ujauzito. Lakini vile vile viwanda vya mwanamke kama vitashindwa kuzalisha homoni, yani vichocheo, mwanamke huyu akawa na matatizo mbalimbali ya hedhi kwa sababu ya zile homoni ambazo zinakuwa haziko kwenye uwiano sawa, basi itapelekea kushindwa kupata ujauzito mwanamke huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema sababu ni nyingi sana, lakini hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mwanamke au mwanaume kupata ugumba, tatizo la ugumba.
Mm. Mimi nilikuwa na swali moja hapa daktari. Kuna wanawake baadhi yao ambao tuseme nakutana na maswali mengi. Kuna wengine unakuta mtu anabeba ujauzito, akikaa baada ya miezi kadhaa unakuta ile ujauzito unaporomoka. Huyu tunamweka katika kundi gani? Kwa sababu unakuta mwingine haikai, haifiki miezi 9 inatoka.
Asante sana. Naam.
Mm.
Asante sana. Tunasema hivi, hizo sasa ndio katika sababu. Unakuta mwingine ana changamoto iza ya tunasema ya vimbe kwenye kizazi, ndio inapelekea mimba kuharibika mara kwa mara.
Mm. Ndio. Mm.
Au mwingine ana tatizo la maambukizi ya bakteria au fangasi ambao wameshambulia muda mrefu, manake amepata tatizo la PID ikaziba ile mirija yake.
Mm.
Kwa hiyo tunasema atashindwa kupata ujauzito, au tunasema alishawahi kutoa nini ujauzito, manake akatoa mimba.
Ujauzito.
Unapokuwa unasafisha na nini kuweza kutoa yale mabaki ambayo yamebakia kule, unapokuwa mtu mimba imetoka au imeharibika, kwa bahati nzuri au mbaya, vile vifaa vikiwa vikagusa kule ndani vikatengeneza makovu, tunasema ile mimba inapokuwa inatunga pale inakuwa sio imara.
Mm.
Kwa hiyo kadri muda unavyokuwa unakwenda inashindwa kujishikiza pale, itajiachia.
Mm.
Kwa hiyo hizo zote ni sababu ambazo pia zinachochea wengine kushindwa kupata nini huo ujauzito.
Ujauzito.
Naam.
Okay. 0766744292. Anaitwa Musa kutoka Mafinga, anauliza daktari, kulala na mke mwenye mtoto kila siku kuna madhara?
Kulala na mke mwenye mtoto.
Mm.
Naam, kwanza kwa kawaida tunasema hivi, mwanamke akishajifungua ndio maana kuna zile siku 40 zile siku 40 tunatarajia kwamba viungo vile vya uzazi kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini vile vile ile mifumo mingine kule ndani na nini, yale maumivu yale yote yamepungua, yameisha.
Mm. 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 Mm.
Naam, na kwa hiyo baada ya siku 40 pale, kama ni mke wake, maanake wanaweza kukutana, kwa sababu ndani ya siku 40 pale watu hawatakii kukutana kikweli, kwa sababu kipindi kile tunasema yale maumivu ambayo anayapata mwenzake Yanatakiwa yaishe ndani ya zile siku 40 pale.
Mm.
Lakini vile vile kuna maji ambayo huwa yanatoka ya uzazi, yanakuwa yako ya aina tatu, yana vipindi vipindi pale, yanatoka, yanabadilishana hivi. Hiyo yote kwa ajili ya kusafisha yale mazingira na kuweza kurudisha yale maumbile kukaa katika hali yake kama ya nyuma, lakini vile vile maumivu yote kuisha. Hapo baada ya siku 40 wanaweza kukutana kama ni wapenzi, na wanaweza kukutana.
Lakini kuna mwingine anasema, bwana mtaalamu, vipi wale ambao wanatumia ugoro? Maana wengine wanavutia puani, wengine mdomoni. Hao nao wapo kwenye hiyo hatari ama inakuwaje?
Asante sana. Asante sana. Tunapozungumzia vilevi, iwe ugoro, iwe tumbaku, tunasema iwe sigara kubwa kile cha Arusha au cha Iringa, au wewe unatumia shisha, tunasema ukiwa au unatumia madawa mbalimbali ya kulevya, tunasema vile vilevi vyote, haijalishi unatumia puani au mdomoni, kitapita tu wapi ndani kwenye mwili.
Vyote vinaenda mwilini.
Umeshaona, ikishaingia kwenye mwili itakwenda kuathiri vile vile mpaka kwenye mifumo ya uzazi na mifumo mingine, namna na kumletea hayo madhara.
Okay. Hivi kuna changamoto tuseme mfano kwenye suala zima la hii ugumba na utasa. Kuna ile wanasemaga watu wana inherit ama inakuwa kwamba mtu unakuta anarithi kutoka kizazi hadi kizazi. Hii huwa inarithiwa ama ni iko tu kwa mtu mwenyewe?
Tunasema kwa sababu wengine huwa wanapata zile sababu hizo za kimaumbile, ni hiyo tunasema aidha kwa sababu tu ya kipindi kile cha ujauzito, baba na mama hawajapata elimu ya namna gani ya kuweza kuitunza ile mimba. Unakuta mwingine mjamzito lakini anatumia pombe kupitiliza, anavuta sigara, anatumia vipodozi vikali,
Hata vipodozi pia inachangia, eh?
Vile haswa vile vikali sana, kwa sababu ile ni kemikali. Na kwa hiyo unakuta wengine yule mtoto amezaliwa akiwa na upungufu wa kimaumbile, kumbe tu kwa sababu tu kipindi cha ujauzito walikuwa wanatumia vitu vikali vikali kama hivyo, hawajapata ule ushauri. Lakini vile vile mama alikuwa hahudhurii kliniki, alikuwa achunguzwi, kwa sababu ndio maana kuna yale mahudhurio ya kliniki. Yale yana maana yake ni kwamba kuweza kumfuatilia yule mama na kumchunguza afya yake na afya ya mtoto, kama kuna tatizo lolote linarekebishwa mapema ili lisiende kumuathiri nani yule mtoto. Na ndio maana pia kuna chanjo mbalimbali wanapewa na kuna dawa mbalimbali kule wanapewa ili kuendelea kumfanya mama awe imara zaidi, ili asipatwe matatizo mbalimbali.